Kiingereza uko comfortable?
Ah, vitu vyangu hivyo.
Ah. Au sio au Tunda huyo. Mic yako naona hatujaiwasha. Au ni Tunda kakufundisha Kiingereza ndani? Hichi ulikuwa unakijua kweli Kinge? Eti.
Vitu vyangu hivyo.
Kweli eh?
Mambo ya Kiingereza tu haya.
Eh.
Ah.
Kawaida kabisa.
Vitu vyako.
Ongea vitu vingine sio Kiingereza.
Ah ah.
Eh bana, karibu sana bana kwenye Mahakama Kuu ya Burudani bana.
Ah, asante sana ndugu.
Eh bana, unajua sisi tukifuatilia comedian wengi wanasema mimi nilikuwa mwalimu, mimi nilikuwa mnani nani, mimi hivi Ndaro kabla kwa Ndaro huyo anayetumalizia bando hivi kwenye mitandao yetu hivi ni ilikuwaje, ulikuwa kuwa nani before?
Mm. Mimi nilikuwa alikuwa nani? Mm. Mm.
Mimi nilikuwa mwalimu kwa hivi nyewe mazana watania anavyoambia mimi nilikuwa mwalimu.
Mm.
Acha bwana. Hivi nawe kwa mwalimu?
Nilikuwa mwalimu kabisa na napiga pindi madogo ananielewa. Yaani
Shule gani uli nini?
No, nani darasa gani? Yaani darasa la
Level gani?
mimi nafundisha kuanzia form 1 mpaka form 4.
tatu, la nne. Form 1 mpaka form 4.
Na hesabu, mathematics.
Somo gani? Ah, Ndaro bwana.
Ah. Afu wachukulia kinyonge.
Hiyo.
Ah, Ndaro bwana, hesabu uongo.
Hivi nyewe, hebu ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua nyewe mnachukulia kama comedian ni watu fulani ambao wana masiala kila kitu. No. Sio masiala kila kitu. Mimi I'm serious.
Wewe ulifundishia wapi? Labda kwa Kigoma?
Kigoma, ilikuwa shule moja vya private, yeah.
Private. Okay.
Okay, big time man. Hesabu, hesabu kama ni hesabu.
Safi sana. Ulikuwa kwa muda gani umehudumia katika ualimu?
Ah, sema sijahudumia muda mrefu. Unajua mimi yani sasa nilikuwa sishabiki sana mambo ya kuajiriwa.
Mike Ndaro.
Okay.
Kwa hiyo nilifundisha kama miezi mitatu hivi, walivyonilipa, wataka nilipe langu pamoja.
Ah.
Ukabwaga.
Mwezi wa kwanza wa kunilipa wakawa wametulia kwanza, wa pili, kwa watatu akanipa zote pamoja, ndio kosa. Yaani bora nilikuwa ananipa kwa mwezi mwezi, ningeona kama ni inanitosha kwa kidogo tu.
Ndo alikuwa. Mm.
Yaani alivyonipa pamoja nikaona hii mbona da natoboa hii.
Mbio.
Nikaachana na kazi zangu da. Kwa hiyo yani ghafla tu nikaachana na mambo ya ualimu.
Kabang Dar es Salaam hapa.
Yaani mimi niachana ghafla bila sababu, sijakosewa, sijafanya nini, nikaamua tu bana, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Okay.
Yaani kama unamwacha mwanamke tu.
Okay. Mm.
Bana.
Umeingia kwenye music rasmi Ndaro.
Ah, mimi sijaingia rasmi. Yaani nyinyi ndio mnaona rasmi, ila mimi sio rasmi.
Au Tanzania.
Okay. Kwa hiyo utatoa.
Mimi no, yaani mimi nafanya kwa ajili ya kumsupport mwanangu.
Nani?
G-Boy. G-Boy ndo niseme labda yani alinitafutaga naomba nimsaidie nimpush kwa sababu anajua mimi na audience na baadhi ya watu ambao wananifuatilia kwa asilimia kubwa.
Mm.
Okay.
Kwa akaniomba kama support how naweza nikumsaidia. Kwa hiyo nikaona namna kumsaidia ni kumsogeza kwenye audience yangu ambayo mimi inanifuatilia siku zote.
Wewe mwenyewe unaimba?
Ah, mimi kuimba ni vitu vyangu. Mimi kabla ya comedy nilikuwa naimba.
Okay.
Yaani mimi kila kitu nishafa. Mimi kila siku nawaambia watu, mimi nawaambiaje watu? Mimi nimejaribu kila kitu. Unajua? Yaani nimejaribu kila kitu kiasi kwamba mpaka sasa hivi sijamaliza.
Mm.
Ipo siku mtashangaa mnaamka asubuhi. Mnashangaa mbona Ndaro amekusanya tu kibao kawe, kumbe nilikuwa nafungua kanisa. Yaani kila kitu. Yaani nimeshajaribu vitu vingi sana.
Okay.
Okay.
Yes, kwa hiyo hata kuimba mimi nimeimba sana kipindi nipo shule.
Mm.
Kuanzia ile form 1 mpaka form 4 mimi ndio nilikuwa msanii wa shule.
Okay.
Watu wakihitimu kila graduation nilikuwa naimba mimi. Nimeenda chuo the same, ikawa mchezo ndio huo huo tena.
Mm.
Kwa hiyo ni michezo ambayo nimeifanya sana, kwa hiyo sio migeni kwangu.
Okay,
Ah, oh yeah.
Yeah.
kati ya hivyo vitu vyote ambavyo unasema unatamani kuvifanya, kitu gani ambacho yani kipo ndani ya moyo wako unasema hiki hapa ndio cha kwanza, afu hivi vingine vyote vinafuata?
Ah, mimi napenda comedy sana. Yaani sababu comedy, mimi sifanyi comedy bali naishi maisha yangu, watu wanacheka.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Yaani napenda comedy kwa sababu mimi naweza nikaa nimelala. Yaani unajua kuna watu wanatumia nguvu sana kwenye comedy kuandaa vitu.
Okay.
Ila mimi naweza nikaa nimelala tu nikaamka nikampigia director, hebu njoo location. Sina sijui na shoot nini. Ambia wewe njoo, ukishafika mimi nitajua nafanyaje.
Mm.
Nikishafika tunaangalia yupo fulani, yupo fulani, yupo fulani. Okay, kulingana na watu poa. Andaa kamera. Wewe utanijibu hivyo hivyo imeisha. Yaani sio kwamba situmii hata nguvu kwamba niandae ma script, no. Yaani kuona kuja kuona kabisa ni kitu ambacho mimi nakiishi. Yes, kwa hiyo naipenda sana comedy kuliko vitu vyote.
Mm. Na ukiambiwa kwa mfano kama sasa hivi urudi shule, uchague somo moja la kufundisha kwa mfumo wa comedy, ni somo gani ambalo utalichagua?
Ah, mimi somo mbona nitachagua kufundisha kwa ni mathematics.
Kwa mfumo wa comedy.
Nitajua nafanyaje, ila mimi napenda sana hesabu. Toka niko nasoma, niko form 1 mpaka nafika form 4.
Mm.
Nilikuwa napenda kutembea na ile review ya mathematics ile. Nakumbuka mpaka naingia kwenye yani ifikia stage madogo akiita maswali labda unajua si ndo form 4 ile.
Eh. Mm.
Alafu mimi nilikuwa academic, nimekuwa academic kuanzia form 2 mpaka form 4.
Mm.
Oh yeah.
Kwa hiyo unajua kakeza kanapanda kanapanda panda kidogo.
Mm.
Kwa hiyo madogo kwa akiita maswali ya mahesabu mle darasani kwetu, lazima nionyeshe kidole peleka kule kwa academic.
Mm. Mm.
Nifikia stage ukiniletea swali nikiliangalia hivi, kabla sijasolve najua jibu. Kwa hiyo unakuta maswali mengi nisha solve. Kwa hiyo unakuta mdogo ananiletea swali ambalo ashaniletea mwenzake. Na ile najua hii jibu lake ni 6.
Oh yeah.
Ngoja nikuonyeshe. Na msovia anakuja 6 kweli. Kwa hiyo unajua sasa ni vitu ambavyo nilikuwa naipenda sana hesabu kuliko kitu chochote.
Okay. Unaweza ukaifanya hapa sasa hivi Watanzania wakakuangalia na watu wa Afrika Mashariki kwa njia ya comedy.
Leta swali. Leta swali.
Unajua logarithm?
Mimi au namuuliza mwalimu tena.
No,
Uwe.
yani wewe mwenyewe nielezea jinsi ulivyokuwa unafanya, lakini kwa njia ya comedy.
Sasa yeye ataelezea kipi inabidi
Yeti.
Mpaka nimpe swali. Ah, sasa mimi mwenyewe hesabu nilikimbia.
Bwana achana nalo bwana, hesabu hesabu bwana. Bwana hivi ujue hivi ujue kuna siku moja nilikuwa nashika shika simu yangu kwenye mimi naonaga status za Tunda na mwana naye mnafanya naye content na hivi. Hivi naye umemuingiza katika mambo hayo au mahusiano yenu pia ndio yamesababisha na wewe katika content zako.
Nani Tunda? No, so, of course yani, anapenda sana naye social media. TikTok hizi anapenda sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya content unaona is better ukafanya naye tu. Yaani unajua kuna baadhi ya content unaona ni nzuri nikifanya naye yeye tofauti nikifanya na mtu mwingine. Kwa sababu unakuta labda kuna content najua nikifanya na mtu mwingine italeta picha nyingine tofauti. Sio, unaelewa, hata kwake italeta picha nyingine tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo kuepusha mambo mengi inakuwa ni better nikifanya na yeye.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo inatokea hivyo kwa sababu ni sema familia.
Okay, bado mpo kwenye mahusiano?
Hivi kitu gani ambacho upendi?
Bado mpo kwenye mahusiano na Tunda?
Okay.
Bado mpo naye? Sasa hivi mnakuwa kama mnaenda miaka mingapi hivi? Mwaka ni mwaka?
Kama miezi 6 hivi.
Miezi 6. Oh, okay. So Rose upe ni mwanao.
Sana tu.
Okay, so ni kwamba unawezaje Ndaro? Kwa sababu kwa mwanaume mwingine pia it's very hard baba mtoto kuwa na ukaribu na mama mtoto, alafu pia wewe ambaye ni mpenzi wa mama mtoto wake pia una ukaribu tena tena ni washikaji.
Ah.
Hivi unawezaje?
Mi sioni kama kuna changamoto. I don't know Bongo wanaichukuliaje. Ila mi sioni kama kuna changamoto kwa sababu wale ni walikuwa na mahusiano, sio unaelewa?
Ah, okay.
Yakaisha. Lakini baada ya hapo kila mtu akachukua asilimia zake na kila mtu akaingia kwenye mahusiano mengine. Hivi unajua mkataba wa kumaliza mahusiano ni kuanzisha mahusiano mengine.
Ndio.
Yes, yani kama mtu na mahusiano tukiachana, kama sijatambulisha mahusiano mengine, bado ni kwamba yani wewe mwenyewe hujui huyu ametoka hajatoka, unajua ile.
Maki bado.
Ila kitendo cha kusema kwamba nimetambulisha mahusiano mengine, huo ndo mkataba nimevunja na wewe.
Na wewe.
Kwa hiyo kitendo cha kuonyesha kwamba wewe utai kwa mahusiano mengine na anayapenda sana. Kwa hiyo yani inaonyesha kwamba ni mtu tayari wameshaachana, hakuna kitu kinachoendelea zaidi wameamua tulee mtoto.
Kinaendelea.
Mambo ya kumove on yani.
Mambo ya kumove on. Kwa hiyo hata mimi nakuwa sina noma na kitu chochote kwa sababu najua walikuwa, sio kwamba wapo, walikuwa.
Okay.
Na yeye tena nitegemea yeye ndo angekuwa labda hata anagubu. Sio unaelewa?
Yeah.
Yeye ndo angekuwa na gubu, sio mimi. Ila kwa sababu mwana iko real, hana noma. Na sana mimi kwa nini nikunje niwe na gubu?
Yeah.
Alafu mimi ni mshikaji, namkubali, pia ni mimi shabiki yake. Naona
Ah, sasa mimi natamani hapo hapo nijue kitu kimoja. Hivi wewe si mshikaji wako umesema Whozu alikuwa au ni hadi
Alikuwa au ni mshikaji?
Sasa hivi.
sasa hivi si ndio? Hivi wakati wako kwenye mahusiano wewe na Tunda ulikuwa washikaji pia bado na Whozu, mlikuwa mna ushikaji fulani hivyo design?
Hapana.
Ah, kwa ushikaji umeanza baadaye kuachana.
No, sio hivyo. Yaani kipindi uko kwenye mahusiano, nafikiri hata unajua mimi, mtu akiwa na mahusiano huwezi kumwazia kwa lolote.
Ah, kuna zile labda wewe unaweza kuta labda Whozu na Tunda, alafu mshikaji wako Whozu unakuta mapiga story na Tunda yupo, ma vibe vibe nini, alafu hapo
Kabisa, serious. Ah. Ah, yeah.
Haikuwepo hivyo.
haikuwahi kutokea hizi.
Haikuwepo.
Ah, uko na mmendea nini?
Mna mpango maybe wa mna mpango, una mpango maybe wa kuwa na mtoto na Tunda.
Ya, ni kitu kizuri, ni kitu kizuri Mungu akipenda inshallah. Sababu kila kitu ni mipango.
Okay.
Ya, ikitokea ni kitu kizuri sana.
Kwani kitu gani ambacho upendi kwa Tunda wewe?
Kitu ambacho?
Ukipendi tu. Yaani unajua kuna mtu ana mahusiano yake kwa kitu fulani ananikera hicho.
Hapana, hamna kitu ambacho sikipendi.
Oh yeah.
Yeah.
Akatokea mtu sasa hivi akasema Tunda amehusika kumpush Ndaro kwa njia moja ama nyingine. Unaweza ukamjibu nini huyo mtu?
Yeah, ni sahihi.
Ni sahihi ya?
Sababu mimi ananipush mpaka mashabiki. Kwa hiyo mtu yote mimi anaweza kanipush. Yaani mtu yote ambaye yuko kwenye maisha yangu, anisupport, yaani tuko naye kwenye ananipush. Huenda sio anipush kama mnavyofikiria. Mtu hata akinipa mimi furaha nikawa na uhuru wa kufanya mambo yangu, amenipush pia.
Okay.
Yeah, mtu akinisaidia baadhi ya vitu vyangu, amenipush pia.
Amekupush.
Mtu akaenda akaview vitu vyangu, amenipush pia. Kwa hiyo anaponiambia labda Tunda amechangia mimi kwenye kunipush, it's okay, ni kweli kwa sababu ni moja ya furaha yangu.
Kwani mnaishi wote?
Yeah, kipindi ambacho unajitafuta.
Eh? Mnaishi wote?
Nijibu lipi? Na Tunda.
Eh.
Naishi kwangu, naishi kwake, anakuja kwangu, naenda kwake.
Ah.
Ah, okay.
Okay, Sepenga sogea huko. Yeah. Kipindi ambacho unajitafuta Ndaro, kwa sababu mi I know kila mtu anakuwa ana crush wake Kabla hajatoka, you know?
Ah, okay.
Wanasemaga wabongo ni swala la muda tu. Yaani wewe ukishakuwa na niliu mtu yoyote unayemtaka utampata. Kipindi ambacho wewe bado hujatoka, kuna mwanamke ambaye yupo kwenye spotlight sasa hivi ulikuwa una wish maybe da, yani siku nikija kutoka huyu lazima mimi nitamwambia mimi ukweli kwamba nilikuwaga nakukubali. Hata kama mtu kwa ni mtu kwa ni wapenzi, lakini ulikuwa unamkubali, yani unamcrush.
Wapo.
Hebu hataje.
Nitaje wangapi? Maana mambo ya macrush wanakuwaga wengi.
Wataje. Wataje.
Mmoja tu.
Eh?
Mtaje mmoja ambaye ulikuwa unamkubali sana, unamcrush.
Ah, Tunda nilikuwa na mcrush.
Usiseme Tunda kwa sababu upo naye sasa hivi.
Ah.
Okay, achana na Tunda. Msanii gani pia wa kike ambaye wewe ulikuwa unamcrush before?
Na namkubali, namkubali.
Unamkubali kabla hujatoka.
Wapo wengi, kuna kama kina Mobeto,
Wema.
Wema. Of course sitaki kumtaja Wema kwa sababu ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano tayari.
Okay.
Ila
Ako Hamisa ipo kwenye mahusiano.
hasa nataka kunichonganisha mimi, unajua nyie ndio maana mama swali ukiajibu unajitengenezea kesi, unajua.
Ah, okay.
Ila ukweli nilikuwa na crush wapo wengi.
Okay, wataje basi hata wawili.
Sasa nimekutaja mfano kama kuna Mobeto, Mobeto nilikuwa na mcrush sana.
Okay. Mobeto na Wema.
Yes. Wakina Wema nimewacrush sana. Kuna watu kama kina Irene Uwoya.
Okay.
Unaona kuna watu kama kina Jacqueline Wolper enzi hizo, yani unaona sema basi bwana hizo Tunda hivyo sana nilikuwa na crush sana tu.
Swali, by the way, big shout out to Mkogoti Digital.
Okay.
Ameuliza swali lake moja hapa, lazima tulisome. Anasema hivi, unasema unamsaidia G-Boy, lakini G-Boy yupo kwa Darasa. So anataka ufafanuzi kidogo hapo, yani ni kwamba G-Boy Darasa ni kama kule Darasa amsaidia ama ni vipi?
No, yani G-Boy asema hajafika ningelijibu mwenyewe, ila mimi
Msaidie kidogo hapo.
Hiyo kweli tutakuwa tunamuonea huyo.
nilikuwa ni labda japo mimi najua kidogo.
Okay.
Tujuze anachojua kidogo.
Najua kidogo, mimi najua mimi ni kwamba G-Boy alikuwa kwa Darasa.
Okay.
Yeah.
Lakini baada ya hapo alimuomba Darasa.
Okay.
Yani alimuomba kwamba amwachie ile kwamba ajaribu na yeye bahati yake, unajua ajaribu kujipambania, unajua ile. Alimuomba amwachie ajaribu kujipambania aone atafikia wapi. Darasa bahati nzuri nimuelewa, akambrace baraka zote kabisa, akamwambia hapa ni nyumbani, wewe anytime njoo, lakini kama unataka kustruggle hata kama solo artist kwenye vitu vingine it's okay.
Okay. Yeah. Yeah. Fine. Okay.
That's why akanikuja akanitafuta mimi, akawa tena Darasa mwenyewe ana support kabisa kazi. Mfano kama kazi
Okay.
Yeah.
kitoka hivi anampigia hadi simu, noma hiyo noma. Inabidi muue vile, unajua kabisa unaona ni mtu ana support sana.
Okay.
Yeah.
Afu yani na yote pia ni mwandishi mkali sana.
Yes.